Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemtangaza Profesa Mohamed Janabi kuwa mgombea wa nafasi ya ukurugenzi wa Shirika la Afya Duniani WHO baada ya mkurugenzi mteule kufariki dunia mwezi uliopita.
Rais Samia amesema hayo wakati akiapisha viongozi wateule wakiwemo mawaziri, makatibu wakuu na mabalozi katika hafla iliyofanyika Ikulu ndogo Tunguu visiwani Zanzibar. Taarifa ya Makrina Siovelwa inaeleza zaidi.
Tarehe 27 Agosti 2024, furaha na matumaini makubwa yalitawala kwa taifa la Tanzania, hasa wadau wa sekta ya afya nchini. Hii ni kutokana na kutangazwa kwa ushindi wa hayati Dr. Faustin Ndugulile kama mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika. Katika kinyang'anyiro hicho, wagombea wengine walikuwa ni pamoja na Dr. Boureima Hama Sambo kutoka Niger, Dr. Ndakonani Michael Yao kutoka Cote d'Ivoire, Dr. Ibrahima Sokfo kutoka Senegal na Dr. Richard Mihigo kutoka Rwanda. Kwa bahati mbaya, marehemu Ndugulile hakuweza kuapishwa na kuanza kuitumikia nafasi hiyo baada ya mauti kumfika wakati akipatiwa matibabu nchini India, na kwa maana hiyo tayari Tanzania ikawa imepoteza karata yake muhimu katika nafasi hiyo, hivyo kuanza kuchanga karata zake upya na kurejea tena kwenye ushindani. Hii leo katika Ikulu ndogo visiwani Zanzibar, Profesa Janabi anatangazwa kama karata mpya ya Tanzania katika nafasi ya ukurugenzi wa WHO kanda ya Afrika.
Nitatoa siri hapa hapa. Tumeangalia CV nyingi, nilikuwa na CV kama 5 za wenzio, tukaona yako tunaweza kuipeleka kwenye competition ile ya WHO. Kwa hiyo tunakutayarisha kwenda huko. Wakati ukifika tutapeleka huko CV yako na tutakuingiza kwenye competition. Kwa from now onwards jiandae kwa hilo, pamoja na ushauri wa rais, lakini tunakuelekeza huko pia. Kwa hiyo jiandae kwa hilo.
Kidogo tumfahamu Profesa Janabi ambaye kwa sasa ni mkurugenzi mkuu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili na mshauri wa rais masuala ya afya. Janabi pia amewahi kuwa mkurugenzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, pia daktari binafsi wa viongozi wakuu mbalimbali nchini Tanzania akiwemo rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Katika elimu yake, Profesa Janabi amepata elimu yake kutoka vyuo mbalimbali ulimwenguni kama taasisi ya tiba ya Kraków Urusi, shule ya tiba ya kitropiki iliyopo Liverpool nchini Uingereza, chuo kikuu cha Queensland Medical School Austria, shule ya uzamili ya tiba ya hospitali ya chuo kikuu cha Osaka nchini Japan na chuo kikuu cha Bergen, Norway. Kwa mujibu wa tovuti ya ResearchGate inabainisha kuwa Profesa Janabi amefanya tafiti takriban 54 na kuzichapisha, na utafiti wa 54 umefanya kazi kwa nukuu takriban 326 ikijumuisha matokeo ya upasuaji wa mapema kwa watoto wenye matatizo ya moyo na kuangazia mazingira ya Kiafrika. Makrina Siovelwa, Kasi la Kikeke, Crown Media.
Shukran sana Makrina Siovelwa kwa taarifa hiyo. Studioni tuko na Dr. Elisha Osati, daktari bingwa na pia ni rais mstaafu wa Chama cha Madaktari Tanzania, na miongoni mwa mambo ambayo tunajadiliana naye ni pamoja na hili la kutangazwa kwa Dr. Janabi hii leo. Dr. Elisha, karibu sana.
Nashukuru. Habari za kwenu?
Tunaongea na rais mstaafu hapa, inabidi tupige saluti kidogo.
Unaona, mimi nilijua yote, nikaanza kusema dokta naumwa mimi.
Hapana.
Upako umekutembelea.
Connection kwamba hapa check up ipo.
Rais wa Arandogo.
Rais ni rais huko kwako.
Tuna madaktari wengi ambao labda wamefanya tafiti nyingi, wana vigezo pia, lakini Dr. Janabi kwa mujibu wa rais katika zile CV 5 zilizopitiwa ndio amepata kijiti hiki. Nyinyi kama madaktari mmepokeaje kwanza hii taarifa?
Asante sana. Kwanza niwashukuru sana kwa kunialika kumzungumzia Profesa Janabi ambaye mimi namfahamu vizuri sana. Kwa hiyo tumepokea kwa furaha kwa sababu kwanza tumempoteza Dr. Ndugulile ambaye tulikuwa na imani kubwa naye katika tasnia.
Na tulitegemea ataenda kutuwakilisha vizuri kule WHO na kutengeneza fursa tofauti mbalimbali. Lakini kutolewa kwa Profesa Janabi nadhani pia ni inaleta furaha nyingine kwa sababu ni mtu ambaye tunamfahamu kwa uchapakazi wake na jinsi anavyo, Profesa Janabi ni mtu wa matokeo. Kwa hiyo hiyo inatupa hamasa kwamba tuna mtu sahihi ambaye anaenda kutafuta nafasi kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo tumeipokea kwa furaha kwa nafasi yake.
Vitu gani vinazingatiwa, Dr. Elisha, kama unafahamu, katika huu mchakato wa kuweza kuchagua mwakilishi wa kwenda kuiwakilisha nchi kama mkurugenzi wa shirika la afya duniani?
Vigezo ni vingi, lakini kikubwa ni kwamba awe ni mtaalam katika eneo lake. Yaani katika eneo la afya awe ni mtaalam wa afya. Nadhani hilo ndo la msingi. Lakini mengine sasa kuangalia CV yake, amefanya nini, amewahi kufanya kitu gani, ameshiriki nini, anajua, anafahamu nini kwa ukubwa wake kwenye afya. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni ubobezi katika eneo lake la afya.
Aha. Swali langu ni kwamba Dr. Elisha umesema sifa kuu ni awe mtaalamu katika eneo lake. Ukitazama Dr. Janabi amekuwa na podcast nyingi hasa kwenye mambo ya lishe, mpaka mtaani watu tunataniana, umesikiliza Dr. Janabi anasemaje? Lakini ukitazama marehemu ambaye alikuwa sasa ndo mteule, Dr.
Ndio.
Ndugulile, nadhani utaalamu wake tuliuona sana kipindi cha corona. Namna ambavyo alikuwa anahamasisha watu kufuata utaalamu na nini na vitu kama hivyo. Ni lazima uwe vibrant ama mhamasishaji kiasi hiki ili uweze kupata uteuzi wa namna hiyo.
Uwe champion kwenye kitu fulani.
Hapana, lakini nadhani kwenye kila unachokifanya visibility ni muhimu. Yaani lazima uweze kutengeneza visibility ili watu waweze kujua CV yako. Kwa sababu kama una vitu vyako lakini havionekani, wakati mwingine watu hawezi kuviona kirahisi. Lakini ni kweli Dr. Ndugulile alikuwa ni mtaalamu katika eneo la microbiolojia. Yaani alikuwa ni daktari bingwa kwenye maeneo ya wataalamu wa maabara wanaodili na wadudu wadogo wadogo, ikiwa ni pamoja na mambo kama ya COVID. Profesa Janabi yeye kama ulivyosema kwenye makala iliyopita, yeye ni daktari, amesoma elimu ya awali Tanzania, lakini baadaye akafanya masomo yake ya udaktari Urusi, akaja akafanya pia masomo yake mengine ya masters Austria, Ulaya huko, akafanya PhD yake Japan, Osaka. Amefanya masomo mengine ya sayansi ya tiba ya moyo Belgium, lakini pia ana fellowship zingine za Marekani.
Tafiti zaidi ya 50 hapo tumeona.
Lakini of course Profesa Janabi ni, unajua ukiwa profesa maana yake umefanya tafiti. Profesa unakuja kwa utafiti, lakini pia kwa kufundisha wanafunzi. Mimi namfahamu tangu nilikuwa medical school. Kwa ni one of the walimu wangu katika idara yetu ya magonjwa ya ndani. Mimi ni mtaalamu wa magonjwa ya ndani nikiwa nafanya PhD kwenye masomo ya moyo na mapafu, ambao yeye pia ni mojawapo wasimamizi kwenye eneo langu. Kwa hiyo namfahamu vizuri sana. Ni mtu ambaye ana ubobezi kwenye eneo lake la sayansi ya moyo. Na in that case ndio maana umeona hata kwenye podcast zake, kwenye mazungumzo yake anajaribu kuzungumza namna kulinda moyo, si ndio? Na magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo ni mtaalamu katika eneo lake. Kwa hiyo naamini ule utaalamu alionao katika eneo lake itatusaidia. Lakini pia ukiangalia hizo tafiti ukizichambua, sio kwenye moyo tu. Amefanya tafiti pia kwenye magonjwa mengine, magonjwa kama sio ya kuambukiza na magonjwa ya kuambukiza. Amefanya tafiti kwenye eneo la HIV. Na mimi nakumbuka tulikuwa na trial au research kuweza kutafuta chanjo za HIV. Kwanza kabisa mwanzoni mwa mwaka 2000, yeye pia alikuwa ni miongoni mwa watafiti ambao walikuwepo kwenye ule utafiti. Kwa hiyo ana utaalamu wake katika eneo la research, katika eneo la matibabu, lakini pia katika eneo la ufundishaji. Sasa tunaangalia vitu, unapokuwa mtaalamu lazima uwe na uwezo kutibu, uwe na uwezo kufanya tafiti, lakini pia uwezo kuzungumza na jamii, yani kuweza kuambia watu kile ambacho unakiweza. Kwa hiyo ambao yeye ameifanya vizuri sana katika eneo lake. Lakini ukiangalia pia Sifa zake zingine nadhani imetajwa hapo katika uongozi. Amekuwa miongoni mwa watu walioanzisha kituo cha Jakaya Kikwete cha moyo ambacho kimekuwa ni kituo sio tu cha nchi, yani kituo cha umahiri sio tu wa Tanzania, lakini katika bara zima la Afrika. Sasa sio nchi za majirani wanakuja kwa ajili ya kupata matibabu pale na mafunzo vile vile.
Mm.
Kwa hiyo hile ni inahitaji, amefanya kushirikiana na madaktari wengine, lakini kama lazima uwe na champion ili uweze kufanya kitu.
Mm. Kwa namna unavyotuelezea kuhusiana na Profesa Janabi, pia unatuongezea vitu ambavyo vilikuwa hatuvijui na pengine anayesikia anapata kumfahamu zaidi. Kwa uelewa wako juu ya profesa wetu huyu, unafikiri yeye kuwa mgombea mpya sasa, maana ule mchakato unarudi tena, unaweza kuona tutapata nafasi nyingine kile kile?
Yeah, mimi nadhani tuna stand nafasi kubwa sana kupata.
Mm.
Pamoja na hizo CV zake kutoka JKCI imekuja Muhimbili, Muhimbili sasa imekuwa ni attractive, yani kama center of excellence za nchi za karibu. Na wameweza kutengeneza hiyo network. Kwa tayari hata hapa alipo, maana tayari tuna uhusiano mzuri na tunaongoza pia katika Afrika kwenye matibabu, kwenye mambo mengi.
Mm.
Hizo ni sifa ambazo zinampa hiyo nafasi. Lakini pia ujue kuna watu wengi nimeona kwenye social media wanazungumza kwamba hana uzoefu kwenye siasa na nini. Usisahau kwamba Profesa Janabi amekuwa ni daktari wa Rais Kikwete. Amekuwa daktari wa Mheshimiwa Rais Kikwete kwa kipindi cha miaka 10 mpaka leo. Na ukumbuke unapokuwa kwenye crew ya president, unaweza kawa wewe ni mtaalamu katika eneo lako, lakini in that matter unajifunza pia, unaona politics. Kwa sababu politics maana yake ni kwamba unadili na politicians waliopo, unadili na wataalam, unadili na media, unafanya networking, advocacy, community engagement ambao nadhani Profesa Janabi amezifanya. Kwa hiyo kupata hiyo nafasi nadhani tuna chance kubwa sana.
Mm.
Lakini kwanza kwa sababu kuna nchi ambao walitusupport wakati tunatafuta nafasi ile ya Ndugulile ambao tayari tulitengeneza nao mahusiano.
Yes. Mm.
Kuna nadhani yale mahusiano bado yapo, na kama Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba watahakikisha kwamba wanampa support, nadhani ile tunaweza bado kuipata hiyo nafasi.
Mm. Mm.
Dr.
Na
Elisha, ulikuwa unaendelea.
yeah, na nadhani kwa mfano tayari sasa tuna uzoefu. Kwa mfano ile timu ambayo ilikuwa inaongoza kampeni za Dr. Ndugulile kwenda nchi tofauti tofauti, ile timu bado ipo. Na nadhani katika wakati wanafanya kampeni kuna vitu walikuja wakajifunza.
Mm-hmm. Yes.
Kwa nadhani hiyo pia inatuongezea uzoefu wa kwenda mbele zaidi. Kwa naamini kwa CV yake, kwa support ambayo serikali inatoa na kwa uzoefu ambao tumepata, nadhani tuna stand a very big chance kuweza kupata hiyo nafasi.
Mm. Na wewe kama mtaalamu wa afya, endapo Mwenyezi Mungu akatuwezesha tukachukua tena, kwa sababu kwa Ndugulile tulikuwa tunasubiri miezi 6 ile aliyopewa alafu aanze kazi. Sasa kuna mtu pengine lile tukio lilimpita. Natamani utupe ufafanuzi, endapo tutapata hii nafasi, sisi kama nchi tunapata faida gani tunapokuwa na mmoja wa wataalamu wetu kutuwakilisha kwenye shirika kubwa la afya duniani?
Nashukuru sana na unajua ukizungumza ile nafasi ni kubwa.
Mhm.
Ni kwa sababu huyu ni mtu sio kwamba tu anaongoza kwenye WHO ambayo ndio inasimamia afya katika bara la Afrika, lakini pia atakuwa ni mjumbe wa ile timu ya WHO ya dunia.
Mhm.
Kwa hiyo maana yake tuna uwakilishi sio tu Afrika lakini pia duniani. Na moja ya jambo ambalo mimi naliangalia kwenye WHO, kuna mambo mengi sana. Kwanza nadhani mnakumbuka kipindi cha COVID tulikuwa tunapata shida, wapi tunapata mask, chanjo zimekuja, wapi tunapata chanjo, tulikuwa hatuzipati kwanza.
Mm.
Kwa nadhani ni nafasi yetu kuweza kupata vitu kama chanjo, kupata dawa, kupata vifaa tiba kwa wakati, kwa kutumia miradi mbalimbali ambayo iko ndani ya WHO, lakini pia tunasema grants mbalimbali ambazo tunaweza tuka apply na kupata. Lakini ukumbuke tutakuwa tunapata information mapema, kwa sababu information is power.
Mhm.
Unapokuwa na information inakusaidia kujiandaa mapema. Kama yeye yuko pale, naamini kuna Watanzania wengine ambao watakuwa wanamsaidia kazi. Kwa hiyo itatuwezesha kama nchi kupata taarifa mapema kwa fursa ambazo ziko pale.
Mm.
Fursa za kimasomo kwa mfano kwa wanafunzi wetu ni ya muhimu sana, kwa sababu hao ni wataalamu ambao tunataka kuwapeleka wakatafuta wataalamu wa ndani.
Mm.
Lakini sio hilo tu, hizo exchange program tofauti tofauti, lakini pia ukumbuke kwa mfano Profesa Janabi amekuwa champion sana wa utalii wa matibabu ambao wenzetu kwa mfano India wameendelea nao sana.
Kwa ile pia ni nafasi ya nchi yetu kufanya kuwa na visibility na kuhakikisha kwamba tunatengeneza ule mnyororo mzima wa thamani katika utalii wa kimatibabu.
Unaposema utalii wa kimatibabu unamaanisha nini?
Unaona kwa mfano watu wetu wanaenda sana India, kwamba tunaenda India kwa ajili ya matibabu.
Okay.
Sio kwamba wanafanya kuliko maeneo mengine, lakini wametengeneza, wamewezesha hospitali zao kuweza kupata wagonjwa kirahisi na wanapata hospitality nzuri.
Mhm.
Ukifika usumbuliwi, unalipa hela yako, unakuwa na visa kwa mfano ya kiutalii. Unajua hapa kwetu bado hatuna visa ya matibabu. Kwa hiyo ukipita unapewa visa ya matibabu ambayo haikuchukui siku mbili. Hata ukiapply Jumamosi, Jumapili umeipata. Kwa kutengeneza njia rahisi na nafuu, na kwa sababu nchi yetu imeendelea sana kwenye matibabu kwa sasa. Tunapasua moyo, tunapandikiza figo, tunapandikiza uloto wa mfupa, yani bone marrow, tunapandikiza masikio, tunafanya operation nyingi.
Mnaotesha nywele nilisikia
Yeah, yes, yeah.
Shepu.
Mloganzila pale mnaweka shepu na nini.
Oh yeah. Yes, of course.
Nadhani huo ndio utalii ambao watu wengi labda.
Kwa watu ambao wanahitaji hizo service wanazipata. Kwa hiyo yote hayo maana yake inatuongezea visibility na itatuongezea fedha kwa sababu watu watakuja kutibiwa kwetu.
Mhm.
Kwa fursa ni nyingi, lakini kikubwa zaidi kwenye program zetu mbalimbali ambazo tunazo, kwa mfano kwenye Wizara ya Afya zinahitaji support mbalimbali. Program kwa mfano ya chanjo, kwa sababu watoto wetu wote watakuwa wachanjwe. Kwa hiyo maana yake kupata chanjo kirahisi. Kuna program kwa mfano za TB, za HIV, nataka zile dawa zipatikane ili watu wetu waweze kupata matibabu mapema.
Mhm.
Kwa hiyo yote haya unaweza kwenye matibabu tunapata, kwenye mafunzo yani training tunapata, lakini pia kwenye utafiti. Yote haya ni mambo matatu muhimu ambayo tunatakiwa kuangalia kwenye hii fursa ambayo Profesa Janabi kama akijaliwa, ambayo mimi naamini anaweza kwenda kuipata, atatuletea na itatusaidia zaidi kama nchi.
Mm. Najua tuna dakika 3 hapa tukapate mapumziko, lakini natamani ni kutumie 1.5 kutueleza sasa, maana kuna vitu vya msingi umetuambia hapa. Sasa kuna mtu kama alivyosema awali alipitwa. Unafikiri tunaweza tukajua ni namna gani watu wanaweza kujiandaa kwa ajili ya kupiga kura, au ni wananchi pia tunahusika kupiga kura? Yaani mchakato ukoje ili Janabi wetu atoboe?
Yeah, nadhani kitu ambacho tunaweza kumsaidia sisi kama wananchi ni kwa sababu wenzetu wanatumia sana social media.
Mhm.
Yaani kwa mfano kuna social media, kwa mfano X ni Twitter ya zamani, kutumia LinkedIn.
Mm-hmm.
LinkedIn is more professional.
Yes.
Nadhani hata wakati marehemu Dr. Ndugulile anagombea, LinkedIn ilikuwa ndo inatumika zaidi kuliko mitandao mingine yote.
Yeah. Yeah. Yes. Wenzetu wa nje kwa mfano hao ambao wanapiga kura wanatumia sana LinkedIn.
Mm.
Kwa kwenye LinkedIn yani wanapopost tukisupport zile post zao, hiyo pia ni support kubwa sana kwa sababu wanaangalia, je, huyu reaction ikoje on their side. Hiyo pia inasaidia in one way or another. Kwa hiyo lakini kuzungumzia yale mazuri yake huko, yani inaweza ikatusaidia pia kwa sababu kampeni hii ni ngumu, lakini lazima msafiri kwenda kwenye nchi zingine, maana timu ya kampeni lazima Mheshimiwa Rais atakuwa ametengeneza ambayo itatakiwa kwenda kumsaidia, kwa sababu unasaidia vitu vingi.
Mm.
Communication, how do you communicate? You have the point, lakini unaizungumzaje hiyo point yako? How do you put your gestures, si ndio? Yani mikono yako unapozungumza,
Unawekaje?
Mm.
interval kati ya neno lako moja na lingine zikoje? Hizo zote
Hello.
unafanyiwa rehearsal na, yes, na ni vitu ambavyo zinazingatiwa pia.
Ni vitu na ni vitu wanavizingatia.
Kwa hiyo kuna a lot of things to be done ambao nafikiri pia Profesa Janabi nadhani amechaguliwa among the others kwa sababu most of things anaweza communicate vizuri na
Mm.
Madaktari mmejiandaje sasa kuhakikisha tunatoka kimasomaso?
media.
Maana nyinyi ndo watu wa kwanza kutuongoza kwenye vyama vyenu huko, mmeshaanza kusema
Tumejiandaa. Yeah.
Mhm.
sema.
Yes, yani tuna kwenye magrupu yetu of course ni Profesa Janabi amepokea pongezi nyingi sana. Nadhani hata Mheshimiwa Rais leo kasema kwamba alikuwa champion wiki hii. Amekuwa mwingi sana kwenye mitandao. Lakini kwenye forum zetu, kwa sababu mimi bahati nzuri niko kwenye forum za madaktari nchi nzima, kwa sababu nimekuwa rais wa madaktari kwa muda. Reaction ni kubwa. Reaction ni kubwa na nadhani madaktari wamekuwa excited, na nadhani sisi tunajiandaa kumpa support morally, Lakini pia kwa kumsupport kwenye social media zake, lakini pia kwenye conversation tofauti tofauti. Haya yote tunaamini kwamba yanaweza kumsaidia kupiga hatua kwenda mbele.
Sawa sawa, shukran sana Dr. Elisha, umetusaidia vizuri sana kumfahamu Dr. Janabi. Watu wengi nadhani walikuwa na maswali mengi na umeweza kuyajibu hapa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.